رمضان كريم كريم كريم.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena ndugu zangu Islam popote mlipo dunia nzima, mnatupata kupitia Platform Show TV yenu online, na mada ni kupata faida mwezi mtukufu wa Ramadhani kupita maneno mazuri ya Kiislam ama dawa ama mawaidha. Insha Allah niko na Sheikh Maiti tena, kwa jina maarufu anaitwa Maiti Mtarajiwa, na atufahamishe mada ifuatayo na atupe dawa insha Allah. Bismillah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena watazamaji, tunaendelea katika vipindi vyetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mada yenyewe ni maneno matatu muhimu ndani ya Qur'ani ametanguliza Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza mwenyewe, lakini yenye umuhimu, yenye thamani duniani, kaburi, mpaka kesho akhera. Lakini umuhimu unaelewa wale ambao walioitambua Qur'ani. Neno la kwanza linazoeleka kwa ulimwengu, neno alhamdulillahi rabbil alamina. Neno alhamdulillah yenye herufi 19. Neno hili ni la kawaida ndani ya swala, tunasoma alhamdu, surat al-Fatiha mpaka mwisho, lakini la kwanza neno alhamdulillahi rabbil alamina, na kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neno shukrani, mtu anaweza kumshukuru Allah sawa anavyojielewa mwenyewe, mtu anaweza kumshukuru Allah sawa na aliyopitia ndani, mtu anaweza kumshukuru Allah kupitia swiha, mtu anaweza kumshukuru Allah sawa na gisi anavyojielewa mwenyewe. Mafunzo yake Rasulul Umma katufunza hata kuamka kwetu tunasoma alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Lile neno la kumshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala katuazima uhai. Leo alhamdulillah tumesaumu kwetu, tunaswali msikitini kama kawaida, lakini kuna zingine nchi mengine mataifa hawana ule uhuru wa kuswali jamaa kwa pamoja. Hili ni la kusema alhamdulillah kwetu Burundi tunasali vizuri, wengine corona, kupeana, kuna mita fulani tunaweka baina yetu, wengine kuswali kuvaa vitu fulani kwenye midomo, barakoa hivyo, kwa kujikinga. Lakini mimi na wewe leo tumefunga Ramadhani kwa usalama, hatuna ile hatarishi ya kukimbiana kwenye safa, darsa kwa pamoja, tulivyokaa kwa pamoja leo kwenye kipindi chetu, kwa kuwa hii ni neno la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshukuru Allah, tuna siha nzuri, afya nzuri, alhamdulillah. Kusema alhamdulillah na kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa kila hatua, kwa kila dakika mtu kukaa unafanya nini? Unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akazungumza Allah baada istihaza wal basmala, wala in shakartum la azidanakum, mtakapo nishukuru nitakuzidishieni. Na Allah ni mtu ambaye mwenye kupenda kushukuriwa mara kwa mara. Leo alhamdulillah wenda nyumbani kuna futari leo, kuna wengine magereza futari yao kupata kwao ni hatari, kuna wengine vijijini kupata kwao futari ni mtihani. Leo mimi kwangu alhamdulillah nitaipata mimi, lakini kuna mwingine hakuipata. Lakini yule yule kwenye mafunzo ya Uislamu pia hivyo hivyo, asikufuru ili makuto kumshukuru, huenda ile riziki Allah hakumwandikia. Lakini atasema alhamdulillah, maadamu niko uhai na niko salama. Neno alhamdulillah, neno kushukuru ni neno ambalo mtu anafaa kuwa nalo, ni neno mtu anafaa kutamka mara kwa mara, ni neno mtu anafaa yani kwa kila hatua yako neno alhamdulillah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la kawaida. Lakini leo unajikuta binadamu anashukuru binadamu kuto kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kaka, Ramadhani mwaka jana tulikuwepo hai, kuna wale tuliosaumu nao mpaka tukasherekea Eid, lakini mwaka huyu hatuko nao. Neno la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neno la pili neno bismillahi rahmanir rahim. Neno bismillahi rahmani rahim ni neno lenye herufi 18. Hili neno ukilitazama ni neno la unaliona kama ni neno kwa wale ambao si wacha Mungu, hawalijui maana ni wake, ni neno la kawaida. Lakini katika jambo ambalo ndugu yangu utakalotaka kulifanza, tanguliza hili neno bismillahi rahmani rahim ili upate rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Ulipigiwa simu ya kisasa leo mpaka tuanze kuitika alo, uliona simu miringi, zungumza kusema Kwanza bismillah, unatia ile nani yako pale, unamwitika mtu, umetoka ndani kwako mafunzo, ile dua ya kutoka ndani ya mlango ifahamu, leta ile neno bismillah. Kuvaa kwako, chochote kile utakachogusa kwako, tanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, sema neno bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu, neno bismillah ni neno likubwa sana. Kisa maarufu kinazoeleka kwa watu wengi mjini, alikuwepo ustazi shekhe anatoa darsa kwa wanafunzi zake, akawapa umuhimu wa neno bismillah. Pakawa pako mvuvi mroaji pale, yule shekhe akamwambia, kwa imani, ukiwa na imani ikhlas ndani ya nafsi, utakapokwenda kuroka rusha ndoani wako ndani ya maji kwa neno bismillah, basi leo utavua hiyo siku. Ule mvuvi alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa hajapewa hii siri ya kila kitu cha chake, lakini tahadhari, usikwendi kwenye maovu kamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Usitaki kumwasi Allah ukasema bismillah kwenda kumwasi Allah. Hapana ndugu yangu. Yule mvuvi ada yake akawa anaamka kwenda kuvua vile ndoani yake, anatanguliza bismillah kurusha ile ndoani, akawa mwenye kuvua samaki alhamdulillah, na alikuwa anamshukuru, anampelekea yule shekhe mwalimu wake aliyempa ile siri ya neno bismillah kwa uzito wake, akauchukulia kwa maanani, akakuwa anampitishia pembeni ile samaki nyumbani. Mume akija, mke, samaki umetoa wapi? Ni mwanafunzi kaleta. Yani hivyo ikafikia siku yule imamu anamuuliza, mbona kila siku nyumbani samaki nazikuta, kuna nini? Yule mwanafunzi akamwambia, kuna neno uliwahi kunifunza, neno bismillahi rahmani rahim. Ile neno kila napokwenda kuvua lazima nilitangulize lile neno, na ndio maana huwa naona sasa toka nilifanya neno kwa ikhlas, kwa kumtegemea kweli Allah, na kwa napata na kukumbuka na kuletea sehemu nyumbani. Yule mwalimu akasema, kama ndo tiba ndo hii bismillah tu anavua hivi na pesa hivi anapata, cha na mimi niingie kwenye uvuvi. Anaanza kufanya ile kazi ya kuvua naye pia hivyo hivyo, lakini elewa kuna mashekhe maimamu tunayazungumza binafsi sisi wenyewe, hayako ndani ya vifua vyetu, tunayazungumza lakini hatuweki kwenye application, hatuyatia yale maneno yetu, yani hatuamini kivile. Yani usama mwanafunzi akamiamini kiukweli na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ucha Mungu unaziliana. Yule mwalimu naye akaenda kuvua vile vile, ile bismillah kutupa hakuna kitu, bimaana anakwenda anaamini, hajamwamini nani? Rabbul Izzati wal Jalali. Ndio maana neno lako lolote lile tanguliza neno bismillahi. Na kulala kwetu Mtume mafunzo sallallahu alaihi wasallam akatufunza dua kulala, bismika allahumma amutu wa ahya. Kuna lile neno bismika allahumma amutu wa bismika ni neno linakwenda linarudia pale, bismika allahumma amutu wa ahya. Ukumbuke mwanzo kuamka ndio tunasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, tunapoamka na kulala akatufunza bismika allahumma amutu wa ahya. Haya ni mafunzo, lakini ukisikia neno bismillah turirengagiza cyane iri jambo, mugabo ni kintu gikomeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala kubemera mana. Ndio maana ndugu yangu, neno bismillah neno lenye umuhimu mkubwa sana mtu kukaa nalo. La mwisho ni neno astaghfirullah, kumwomba Mungu msamaha. Nani asiyemkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Huenda tumeteta kwa macho ndani ya huu mchana wa Ramadhani. Huenda tumekanyaga visivyo stahili kukanyagiwa. Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala astaghfirullah. Umekaa gengeni, kuto kuzungumza maneno ya upuuzi ya mpira kadhalika na nini, uko kwenye dhikri zako pale unamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, na pia hivyo hivyo unazidisha kwa nini kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Maswahaba radhiallahu anhu wanavyomuona Mtume Muhammad ndani ya Ramadhani ibada zimezidi, Mtume anakesha kwa ibada. Maswahaba wanamuuliza, ma khalaka haja ya Rasulallah, una haja gani wewe, mbona umeshabashiriwa pepo Mtume wa Allah, mbona ibada kwa wingi na nini? Maswahaba na mara kwa mara kumwomba sana Allah msamaha. Mtume Muhammad akasema ni jukumu langu mimi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Hata Rasulullah mwenyewe alikuwa akikaa astaghfirullah, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Ndugu yangu, tuna mengi makosa, tuna mengi madhambi. Huenda tumeianza hii Ramadhani hatutoimaliza. Huenda tutafunga siku tatu mbili nne, hatutofika kwenye hitma ya huyu mwezi. Ndio maana tukae kila muda unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Ndugu zangu, Tutosheke kwa haya katika siku ya leo. Allah akitupa uhai, tutaendelea kuelimishana, kukumbushana kwa yale machache ambayo tulipata kupokea kupitia mashehe zetu na walimu zetu. Wabillahi taufiki, maa salam.
Naam, shukrani sana Sheikh Maiti mtarajiwa. Ndugu Waislamu, nafikiri mmenufaika na mmepata faida kubwa sana kupitia dawa ya Sheikh wetu Maiti mtarajiwa. Ila tu kitu naweza nikawahusia vijana wenzangu, wazee, watu wazima, mambo ya upuzi tumeshafanya muda mwingi sana, tumeshasikia sana, tushaona sana. Insha Allah tujitahidi basi ndani ya huu mwezi wa Ramadhani tusikie mambo ya faida kama haya, na iwe sababu Allah atufanyie tuwe miongoni mwa watu ambao tutapata rehema zake, na hata Ramadhani ikiisha tuendelee katika mambo mazuri insha Allah. Na leo tunaishia hapa na shehe wetu wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tujitahidi kufuata vipindi vingine insha Allah. Kama kesho tutakuwa na sheikh mwingine, basi usiache kusubscribe channel yetu na kufuatilia vipindi vya mawaidha ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Salamu alaikum.
رمضان كريم كريم.